Unaposikia mtu mkimya, kitu gani kinakujia kwenye kichwa chako? Ni mtu ambaye anapenda kujitenga na watu? Ni mtu ambaye ni ngumu kuanzisha naye urafiki? Au ni mtu ambaye hatoki nje? Au ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye mchezo wa kujificha, yaani kombolela? Au ni watu wa
Hello. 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 Hello.
Lakini unatakiwa kujua kuwa watu wa kimya ni watu wa kawaida kama vile watu wengine, na pia kuna vitu ambavyo wanavipenda na kuna vitu wanavichukia. Hivi hapa ni vitu ambavyo watu wa kimya wanavichukia. Ni vipi hivyo? Angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Ila kabla ya kuanza, ningependa bonyeza alama nyekundu hapo chini inaandikwa subscribe, kisha washa kengele ili uwe mtu wa mwanzo kupata video hizi. Like video hii ipate kuwafikia watu wengine, and let's go. Kitu cha kwanza ambacho watu wa kimya wanachukia ni kuambiwa wana aibu. Utasikia mtu anasema kwenye kundi, wewe mbona huongei, uko kimya sana? Halafu hapo hapo mtu mwingine anarukia anasema, ah, huyo ndo alivyo huyo, ana aibu sana, usishangae. I say, kitu hiki kinawakera sana watu wa kimya, tena sana, na pia kinawaumiza hisia zao. Kwa kawaida watu wa kimya ni watu ambao wanapenda sana kusikiliza kuliko hata kuongea, na hawapendi wawe kwenye kundi la watu halafu wao watu wa kimya wawe ndio wazungumzaji wakuu na wengine wanawasikiliza. Hicho kitu hawapendi hata kidogo. Kitu hiki kinawafanya waonekane kama wenye aibu, kumbe ni tabia yao ya kutokupenda kuongea na kupendelea kusikiliza kwa wingi. Watu wa kimya wanapoambiwa kuwa wana aibu huwa wanachukia kwa sababu wanahisi kama vile wanakosolewa jinsi wanavyoishi. Yaani wanahisi kuwa kuna kitu hakipo sawa jinsi wanavyoishi, na kama vile watu wanataka wabadilishe mtindo wao wa maisha na kupelekea kuwafanya wachukie kuambiwa kuwa wana aibu. Kitu cha pili ambacho watu wa kimya wanachukia ni kuitwa wabinafsi au kuambiwa wana kiburi. Kwa bahati mbaya, watu wa kimya wanaweza kuonekana kama ni watu ambao wana kiburi sana na pia wabinafsi sana. Hawa ni watu ambao hawapendi kushare mawazo yao na watu wengine, kitu ambacho si kweli na kinawachukiza sana watu wa kimya. Watu wa kimya wanapenda sana kusikiliza kuliko kuongea, na huwa wanafikiria sana kabla ya kuongea na mtu yoyote au hata kwenye kundi. Ukimya wao watu wanaweza kutafsiri kama kiburi au ubinafsi, kwa sababu watu wanahisi kama vile watu wa kimya wanajua vitu halafu hawataki kusema. Hivyo wakikaa kimya wanaonekana kama wabinafsi au wana kiburi. Isitoshe, watu wa kimya wanapenda sana kukaa peke yao na huwa wanajisikia vizuri na pia wanajisikia amani wakiwa peke yao kuliko kwenye kundi. Yaani hawa watu wa kimya hawa wakiwa peke yao ni kama vile wapo kwenye kundi, na wakiwa kwenye kundi ni kama vile wako peke yao, kwa sababu hawajisikii amani wakiwa kwenye mkusanyiko wa watu. Hivyo hata kama kuna sherehe kama vile pati, harusi au sherehe yoyote ile, huwa mara nyingi hawahudhurii kwa sababu hawajisikii vizuri, na hata kama watahudhuria hawatojichanganya na watu wengine kwa sababu hawapendi mazungumzo mafupi au umbea umbea. Wanapenda sana mazungumzo ya kina. Sasa tabia hii ya kukaa peke yao au kujitenga inafanya onekane kama vile wabinafsi au wenye kiburi. Hivi ni vitu vichache kati ya vingi ambavyo watu wa kimya wanachukia ila hawasemi. Je, kuna vitu vingine vyovyote ambavyo unavijua ambavyo watu wa kimya wanachukia lakini hawasemi? Tuambie hapo chini kwenye comment. Pia usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, pia washe kengele ili uwe mtu wa mwanzo kupata video zetu, na pia like video hii ili ipate kuwafikia watu wengi.
Bye bye.